Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Siku tatu kabla ya mechi mtanange mkubwa anazungumzia kati ya Taifa Stars na Uganda katika kufuzu katika lile kombe kubwa hapa barani Afrika, nazungumzia AFCON. Unaona kwamba Uganda alikuwa na vigezo vyote vya kufuzu na hii ilikuwa ni mechi yake tu ya kawaida, lakini kwamba kiukweli Uganda na Tanzania ni nchi ambazo zinapingana katika mambo ya soka, kwa hiyo ilibidi ashinde, sio kwa ajili ya kuingia, lakini ashinde kwa ajili ya kuweka heshima, lakini kwamba heshima hiyo aliiacha pale katika jiji la Makonda, nazungumzia uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Basi kwamba siku tatu kabla ya mechi nazungumzia mtu mzima huyu Diamond Platnumz aliandika katika ukurasa wake na kusema kwamba Tanzania ndiyo taifa letu na ndiyo nchi yetu, ikifungwa timu yetu basi hawa tumefungwa timu taifa zima. Tafadhali kwa pamoja twendeni wote tukaipe nguvu taifa timu yetu au chama letu Taifa Stars, ili nasi mwaka huu twende AFCON kuweka heshima na ulimwengu mzima. Bwana kwamba baada ya hapo ni kupeleka haraka haraka kwamba jana kulikuwa na mtanange mzito kama hivyo. Basi kwamba hiyo ilikuwa ni kabla ya, lakini kipindi mpira sasa unaendelea, basi kwamba Tanzania tulipata goli la mapema kabisa ambako lilikuwa ni dakika 21 likifungwa na Simon Msuva, mwanasoka bora huyu bwana, hakika pale mbele huwa katupa furaha kubwa sana jana. Basi kwamba aliamua kuliposti lile, yani tulivyoshinda tu lile goli, akaamua kuposti na kuandika caption hii hapa hii: najua mpira haujaisha, ila nawajua za tu wajomba zake kina Tifa hapo mjini Kampala. Akaeka na viemoji fulani hivi, unajua yani kwamba nikufafanulie kwa ambao hawataelewa, wanajua kwamba upeo pia tunatofautiana. Yani kwamba Diamond amewajuza wajomba zake kina Tifa, yani inamaanisha kwamba Diamond Platnumz amezaa na Zari the Boss Lady, na kama inavyotambulika kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke kutokea kule au mrembwende kutokea kule nchini Mtwara. Basi kwamba baada ya hapo vile vile akaweka baada ya mechi kuisha sasa akaweka video fulani hivi ikionyesha wachezaji wa Taifa Stars hao wakicheza tetema na kuweka caption hii hapa hii ya kibabe kabisa na kuandikaje, kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira? Hebu wataji Waganda wote hapa nchini waambie Simba kasema. Akaweka hashtag tetema, happy AFCON, Tanzania AFCON, AFCON zamu yetu, hii ni Tanzania mpya. Narudia tena, ameandika ya kwamba tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira. Wewe kina fulani hivi ni kama utani, na tunajua kwamba Diamond alishaikuwa ni shemeji wa Uganda. Nazungumzia baada ya kutoka na Zari the Boss Lady, nakumbuka kama kipindi kile zilifanyika Zari All White Party na vitu vingine. Lakini vile vile kwamba Diamond aliposti katika ukurasa wake wa Twitter. Diamond kama tunajua ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo alichokuja kukifanya akasema kwamba akamuomba Okwi samahani kutokana kwamba Okwi jana alikuwa upande wa Uganda ila katika timu ya klabu yuko naye, akamwambia kwamba Okwi tunakupenda na unajua, ila jana tumekushika kichwa. Umeona? Kwa design fulani hivi kama kautani kazidi kuendelea. Bwana, unaiambiaje Tanzania na unasema nini kuhusu Tanzania? Basi shusha comment yako hapa chini katika comment section box. Basi kwamba nena lolote kuhusiana na Taifa Stars na ushindi wao wa jana. Bwana, kama ni subscribe, kumbuka kubonyeza subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii, kisha utagusa tu kengele mara moja, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umejiunga na familia ya Planta Media ambayo ina watu zaidi ya 120,000 kwa sasa, kwamba punde tu itapopostiwa habari nawe utainyaka katika masikio yako. Asante sana.
Planta Media.